Na yeye aliendelea na uinjilishaji kwa miaka 3. Kwa hiyo Iringa ikawa chini ya makatekista wanaendelea na uinjilishaji. Hivyo wamisionari wa Konsolata wamefika wakapokelewa Tosamaganga na katekista Stefano Changa, na hivyo wakaendeleza uinjilishaji. Hawa Wakonsolata waliendelea kwenda Tosamaganga na Madibira, lakini baadaye waliomba kutoka kwa askofu wa Dar es Salaam Thomas kwamba wapewe mamlaka kamili ya uinjilishaji. Hivyo wakagawana na Wafransiskani. Wafransiskani wakabaki eneo la mashariki na Wakonsolata wakabaki eneo hili la magharibi ya jimbo manake la Dar es Salaam. Hivyo ikawa ni eneo la uinjilishaji, wakawa na mamlaka yote na wakaanza kwenda zaidi ya Tosamaganga na Madibira. Na pia walipewa na Roma. Roma iliwapa kiongozi aliitwa Monsignore Francesco Cagliero. Huyo akawa ndio msimamizi wa kwanza wa eneo la Iringa na Usangu, na Iringa manake Uhehe na Usangu. Huyu akaona vema kuanzisha misioni nyingine. Kwa hiyo misioni ya kwanza ilianzishwa ya Wasa. Baadaye akaanzisha zaidi kwenda hadi eneo la Ubena na Ukinga, manake maeneo ya Kipengere, maeneo ya huko Igwachanya, maeneo ya huko Ikonda na Matembwe. Hawa wakabaki sio tu Iringa bali hadi Uhehe, hadi maeneo ya Ubena na Ukinga. Hawa Wakonsolata. Na huyu Cagliero alilenga kuwaelimisha zaidi Watanganyika ili wauelewe Ukristo. Kwa hiyo aliendeleza kile ambacho Wabenediktini walikifanya, na yeye akajenga shule ambayo ilikuwa ni Central School ambayo sasa hivi tunasema sekondari pale Tosamaganga. Ikaanza sekondari ya Tosamaganga kwa ajili ya wavulana, lakini akaanzisha chuo cha ualimu kwa ajili ya mabinti na akakiweka chini ya masista wa Konsolata. Hivyo Tosamaganga ikawa ni kitivo cha elimu kwa sababu mabruda wale wa Konsolata walianzisha vyuo mbalimbali vya ufundi na mapadre wakawa na shule hiyo ya sekondari na masista wakawa na shule hiyo ya chuo cha ualimu. Lakini pia zikawepo shule nyingi za msingi ambapo masista walifundisha na mabradha na mapadre. Hivyo Tosamaganga ikawa ni mji wa kielimu. Lakini pia walianzisha huduma mbalimbali za afya katika kila misioni walipokuwepo. Kulikuwa na shule ya msingi na kituo na zahanati. Huyu Monsignor Cagliero alidhamiria kweli katika huo uinjilishaji wa kina. Tukumbuke kwamba katika uinjilishaji ule wa awali ambao walikuwepo wa Benediktini, watu walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Lakini Wakonsolata walivyokuja walikuta kuna shule, walikuta watu wanaojua kusoma na kuandika. Wao wakadhamiria kuingia kwenye uchungaji sasa wa kina, kwenda mahali popote. Huyu Monsignor Cagliero alipata ajali ya gari maeneo ya Mdandu huko Njombe katika ziara. Alikuwa amekuja nuncio kutoka Nairobi kwa ajili ya kutembelea misioni. Basi alipata ajali huko akafa na amezikwa pale Tosamaganga. Nafasi yake sasa ikachukuliwa na Monsignore Attilio Beltramino ambaye alikuwa umisionari huko Kenya. Yeye ni misionari wa shirika la Konsolata, akaja hapo Iringa akaendeleza utume huo. Na baadaye huyu Attilio Beltramino Monsignore akatangazwa kuwa askofu. Lakini sasa kabla hajawa askofu alikuwa ameshafanya kazi tayari miaka 12 kama mkuu wa eneo la uinjilishaji Iringa, na baadaye Iringa ikatangazwa kuwa jimbo, naye akawa askofu wa kwanza. Lakini kipindi sasa hiki cha Wakonsolata, kama ambavyo kipindi cha Wajerumani wa Benediktini walikutana na changamoto za malaria, wale walikutana na vita ya Majimaji hata kama haikufika Iringa, lakini vita kuu ya pili, kumbe hawa wamisionari wa Konsolata kutoka Italia walikutana na vita kuu ya pili. Wale wengine walikutana na vita kuu ya kwanza, hawa vita kuu ya pili. Na vita kuu hiyo ya pili iliwafanya washindwe kuendesha uinjilishaji. Kwa hiyo walifungiwa na wakaambiwa wote warudi Tosamaganga. Kwa hiyo misioni zote zikafungwa.
wakabaki pale Tosamaganga. Lakini baadaye waliruhusiwa kurudi kwenye misioni kwa masharti kwamba kila padre au mtawa asitoke nje ya misioni yake. Wakaendelea na kazi huko. Kwa hivyo ilikuwa kikwazo kikubwa, ilikuwa ni changamoto kubwa kwao. Na mara baada ya vita, kwa sababu seminari ilikuwa tayari imeanza, Baba Cagliero alianzisha seminari, Baba Beltramino alikuja kuendeleza. Sasa alipatikana padre wa kwanza, aliitwa Padre Titus Fumbe mwaka 1945. Kumbuka kipindi hicho sasa vita bado inamalizikia malizikia. Na Atilio Beltramino mkuu wa jimbo alikuwa bado hajawa askofu. Kwa hiyo akamwalika askofu wa Dar es Salaam, aliitwa Edgar Maranta, huyu Mswisi Mkapuchini, akaja kumpadrisha padre wa kwanza wa jimbo la Iringa. Lakini miaka miwili baadaye akapatikana padre mwingine wa pili, aliitwa Ruderigo Kilongumtwa, na yeye akapadrishwa na Askofu Maranta kutoka Dar es Salaam. Lakini baadaye hata Beltramino akawa askofu, na yeye mwenyewe akaendelesha kuwapadrisha mapadri wengine, lakini pia alipokea nadhiri za watawa wa masista wa Teresina, na akaanzisha shirika la mabradha watumishi wa moyo safi wa Bikira Maria. Kwa hiyo unaona kwamba wamisionari hawa waliongozwa na waraka wa Papa Benedikto wa 15 ambaye aliandika waraka unaitwa Maximum Illud. Ni waraka ambao ulikuwa unawaongoza wamisionari. Ni waraka ambao uliandikwa mara baada ya vita kuu ya kwanza, kwa sababu wakati ule mataifa ya kibeberu yalikuwa zaidi huku barani Afrika kwa ajili ya masuala ya kikoloni, lakini na wamisionari walikuwepo. Hao wakoloni ni wazungu, wamisionari nao ni wazungu. Kwa hiyo kanisa likaona tusije tukaonekana na sisi ni wakoloni. Ndio Papa Benedikto wa 15 aliandika waraka huo ukiwaongoza wamisionari popote walipo, hasa katika nchi za Afrika. Kwanza wasijihusishe kabisa na mambo ya wakoloni, wao wajihusishe na uinjilishaji tu. Lakini pia waliambiwa waheshimu mila na desturi za Waafrika, wainjilishe kwa kuheshimu mila na desturi. Lakini pia waliambiwa wasijihusishe kwa kweli na mataifa yao, kwamba labda misionari ni Mjerumani akajitangaza kwamba yeye ni Mjerumani akawa anabeba na bendera ya Kijerumani, au Mfaransa akajitangaza kwamba yeye ni Mfaransa amebeba bendera ya Kijerumani. Waraka ulisema wasifanye hivyo, wajitambulishe kwa Ukatoliki wao na mashirika yao yaliyowatuma kuja kuinjilisha. Lakini pia waraka ule uliwataka wawaandae Waafrika kuja kujitawala. Kwa hiyo waanzishe shule, wahakikishe Waafrika wanapata elimu, lakini waanzishe seminari ili wapatikane mapadre, waanzishe mashirika ya Kiafrika wapatikane watawa wa Kiafrika kusudi waje wajitawale kisiasa hata kiuinjilishaji. Kwa hivyo waraka ule ni ushuhuda wa kwanza kabisa ambao upo unaoshuhudia kwamba wamisionari hawakuwa mawakala wa wakoloni, walikuja kwa lengo la uinjilishaji tu. Hatukatai, inawezekana kuna wamisionari wengine kwa namna moja au nyingine walijihusisha na wakoloni. Sasa hilo lilikuwa ni tatizo la kwao, sio kwamba kanisa liliwatuma hivyo. Kanisa liliwatuma kuinjilisha. Hawa Wakonsolata tangu mwaka huo 1919 wakiongozwa na waraka huo wa Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 uliwasaidia sana waraka huo kuendesha utume wao hapa Iringa, na baadaye walienda Dodoma, walienda huko Mahenge, Ifakara. Hivyo walikuwa na eneo kubwa la uinjilishaji. Na Askofu Beltramino ndio askofu wa kwanza, na Iringa ikatangazwa rasmi kuwa sio tena eneo la kichungaji bali ni jimbo mwaka 1953, na hivyo Beltramino ndio akaendelea kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Iringa. Na huyu mzee Beltramino katika utume wake alianzisha parokia nyingi kuhakikisha kwamba uinjilishaji unaenea popote, lakini alianzisha shule, alikarabati kwa mfano shule ya sekondari ya Tosamaganga, alihakikisha kwamba hospitali zinajengwa, shule za msingi na sekondari zinajengwa, na yeye mwenyewe alishiriki mtaguso wa pili wa Vatikano kama askofu wa Iringa. Lakini mwaka 1965 huyu baba Ghafla alifariki. Kwa hivyo Iringa ikabaki bila askofu, na makamu wake aliitwa Padre Shola Francisco. Huyu akaongoza jimbo kwa miaka kama miwili hivi. Baadaye akaja Roma ikamtuma padre mwingine ambaye aliitwa Atilio Marinangeli, akaliongoza jimbo pia kwa miaka 3. Lakini hiyo miaka 5 tunaita kipindi cha mpito, ikitayarisha askofu wa pili wa jimbo ambaye atoke kati ya Watanganyika. Sasa hapo tukirudi kidogo miaka ya 60, wakati Askofu Beltramino yupo Iringa, ndio tunaona ni miaka ya uhuru wa Tanganyika. Watanzania wameungana wanatafuta uhuru na Waingereza wapo hapo. Tunaona Tosamaganga ambapo wapo wamisionari. Ilikuwa ni eneo la maarufu kwa elimu. Watu wengi walisoma Tosamaganga na lilijulikana nchi nzima hilo eneo. Hata Mwalimu Nyerere alijua kwamba Tosamaganga kuna shule, na ndio Mwalimu Nyerere alileta wanawe wawili waje wasome Tosamaganga, Andrew na Anne. Hawa walisoma Tosamaganga chini ya wamisionari wa Konsolata, na ni kipindi cha uhuru. Watoto wale walipata komunio ya kwanza na kipaimara, au Andrew na Anne hapo Tosamaganga, na Mwalimu Nyerere alishiriki. Alikuwa rafiki wa Askofu Beltramino Mwalimu Nyerere, lakini alikuwa rafiki sana wa Padre Francesco Shola ambaye alikuwa naibu askofu na mkuu wa sekondari ya Tosamaganga. Wakati wa uhuru Mwalimu Nyerere alitangaza kwamba ni vema Watanzania tuwe na wimbo wetu wa taifa. Na wimbo huo ile tune yake, sijui kwa Kiswahili tunasemaje tune, kwamba wimbo ule uchukue ile ile tune ya chama kikongwe Afrika cha kizalendo ANC cha Afrika Kusini, ile Nkosi Sikelel Afrika, kuonyesha umoja wa Kiafrika. Hata Kwame Nkrumah kwa kweli ndiye aliyetoa wazo hilo kwamba nchi zote za Afrika tuwe na sauti moja ya kuimba wimbo wa mataifa yetu, hata kama maneno tofauti. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere naye akatuambia Tanzania tutatumia sauti ya wimbo wa ANC kama chama kikongwe, kilianza nadhani mwaka 1912 huko Afrika Kusini. Sasa tutumie sauti ile, lakini maneno tutafute ya kwetu. Kwa hiyo Watanzania walitengeneza maneno mbalimbali. Wamisionari pia walishiriki, wale watu Konsolata pale Tosamaganga. Baadhi ya maneno ni wao walipendekeza na mwalimu aliyakubali, yapo katika wimbo wa taifa. Sio wimbo wote, baadhi ya maneno. Lakini pia Tanganyika inapopata uhuru sasa, Mwalimu Nyerere kwa vile alivyokuwa mtu anayeamini katika usawa wa binadamu, aliamini kwamba Tanganyika ni ya wote. Hakutaka kuwabagua wazungu wala Wahindi wala Waarabu. Kwa hiyo aliwashirikisha hata hao wazungu wa misionari. Padre Shola alimteua kuwa mjumbe wa baraza la kutunga sheria liliitwa Legico, ambayo sasa hivi tunaita bunge. Kwa hivyo Padre Shola, misionari wa Konsolata na naibu askofu wa jimbo la Iringa na mkuu wa shule ya sekondari Tosamaganga, akawa mjumbe wa hilo baraza la kutunga sheria Legico. Na hivyo basi tunaona jinsi ambavyo wamisionari wetu katika kuinjilisha walishiriki kuwatayarisha Watanzania kuwa watu huru na wanaojitawala katika nchi zao. Kwanza kwa kuhakikisha wanapata usalama wa kiafya, kwa hiyo walitoa huduma ya kiafya ya tiba, lakini pia kwa kuwatayarisha katika ufahamu waweze kujitambua. Walianzisha shule wa misionari tena hadi katika ngazi ya sekondari na chuo cha ualimu. Pale Tosamaganga Iringa kulikuwa na chuo cha ualimu kwa ajili ya wanawake. Kulikuwa na shule ya sekondari kwa ajili ya vijana wa kike, wa kiume. Huu ni mchango mkubwa sana katika nchi yetu, ambao pengine sisi leo tunaona kitu cha kawaida tu, lakini kwa wakati ule kwamba misionari ajenge chuo kwa ajili ya mabinti, wakati mila na desturi za Afrika zilikuwa zinaona mabinti sio lazima wasome, lakini wamisionari walihakikisha mabinti wanasoma. Na katika mabinti waliosoma Tosamaganga wakilelewa na wamisionari, yupo mama mmoja anaitwa Mary Kam. Huyu Ni Mtanzania wa kwanza mwanamke kusoma chuo kikuu na kupata shahada ya chuo kikuu kati ya wanawake wa Tanzania. Alisoma Tosamaganga na alilelewa na masista wa Konsolata. Huo ni mchango mkubwa sana wa wamisionari, kwamba wamemsomesha mtu ambaye mila na desturi zilikuwa zinaona sio lazima, lakini amekuwa ni mtu muhimu. Huyu mama ameshakuwa mkuu wa shule kama za sekondari Rugambwa, shule ya sekondari Weruweru, na alishawahi kuwa mbunge na ni mdau mkubwa wa elimu. Alilelewa Tosamaganga na watu wengine wengi waliosoma pale sekondari ya Tosamaganga, hawa kina Palamagamba Kabudi, mwanasheria nguli hapa Tanzania, alishawahi kuwa pia mbunge, waziri, ni mbunge na alikuwa waziri wa sheria. Huyu amesoma Tosamaganga pale na wengine wengi. Akina Augustine Mahiga, huyu ni Mhehe ambaye amesoma pale Tosamaganga na ndio kwao pale, amelelewa na wamisionari, akaja kuwa balozi, amekuja kuwa waziri katika nchi hii na wengine wengi. Kwa hiyo hawa Wakonsolata katika historia yetu ya jimbo la Iringa tunaona waliongoza jimbo kwa miaka 50. Kwa hiyo kutoka mwaka 1919 hadi 1969 ambapo sasa Iringa ikapata askofu wa kwanza mwanajimbo, Askofu Mario Mgurunde, ambaye naye alikuwa mzaliwa wa eneo hilo hilo la umisionari wa kwanza Tosamaganga. Hapo tukawa na ukurasa mpya wa historia ya jimbo letu, kwamba sasa jimbo la Iringa linaongozwa na askofu Mwafrika Mhehe. Sinodi ya pili ya wakati wa Askofu Ngalalekumtwa mwaka 2007 2008. Hivyo basi neno sinodi kwetu lina maana kubwa. Hii sinodi ya maaskofu ambayo inafanyika dunia nzima katika mchakato huu, na sisi tunajiona kwamba historia yetu ya miaka 125 inahusika vikubwa, maana sinodi sio jambo geni kwetu. Katika sinodi ya kwanza ya jimbo la Iringa, Askofu Mgurunde alitaka tuangalie vema maazimio ya mtaguso wa pili wa Vatikano. Tukumbuke mtaguso wa pili wa Vatikano ulikuwa ndio umeisha mwaka 65 na Askofu Mgurunde amekuwa askofu mwaka 70. Kwa hivyo kanisa dunia nzima lilikuwa linaangalia maazimio ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ambao ulifanyika kati ya mwaka 1963 hadi 1965. Sasa jimbo la Iringa linaongozwa na askofu Mtanzania, anaangalia mtaguso wa pili wa Vatikano unasema nini katika kuinjilisha maeneo ya huku kwetu. Hivyo basi hiyo sinodi ya kwanza ya jimbo la Iringa kimsingi ilijikita katika kuhakikisha kwamba walei na mapadre na watawa wanasafiri pamoja. Maana sinodi manake ni mwendo wa pamoja, kwa kuangalia mtaguso wa pili wa Vatikano umeazimia nini. Katika sinodi hiyo ya jimbo la Iringa, kweli wana Iringa walijisikia wako pamoja na askofu wao, lakini pia wako pamoja na kanisa la ulimwengu mzima. Lakini sinodi ya pili ya jimbo la Iringa ya mwaka 2007 hadi 2009, Askofu Ngalalekumtwa aliitisha hiyo sinodi kwa lengo lile lile, kwanza la kutathmini sinodi ya kwanza ilikuwa imesema nini, maana ilikuwa nimepita miaka 25 tangu sinodi ya kwanza ya jimbo la Iringa. Lakini pia kuangalia sinodi ya bara la Afrika imesema nini kuhusu uinjilishaji wa Afrika, ambayo ilitukumbusha kwamba kanisa ni familia ya Mungu. Kwa hivyo sinodi ya pili ilifanyika kwa kuangalia tathmini ya sinodi ya kwanza, lakini kwa kuangalia sinodi ya Afrika iliyofanyika mwaka 1994 kule Roma inasema nini kuhusu kanisa la Afrika. Hivyo basi katika kipindi hicho tunachosema cha kuanzia mwaka 1970 mpaka sasa ni kipindi tunasema cha uinjilishaji endelevu, yani ule ule wa kina ulioanzishwa na wamisionari lakini unaendelezwa na Waafrika wenyewe. Kwa hiyo tulipata askofu wa kwanza mwaka 1970 Mwafrika, Mtanzania, Mwana Iringa, na ambaye alipohamia Tabora sasa kama askofu mkuu ndio akafika Askofu Norbert Mtega. Norbert Mtega alikuwa padri wa jimbo la Njombe, akafanyika kuwa askofu wa Iringa. Amekuwa askofu wa Iringa kwa miaka 7. Katika kipindi chake aliendeleza yale yale ambayo wamisionari wameyafanya, ambayo Askofu Mgurunde aliyafanya. Lakini tukumbuke kwamba Askofu Mgurunde katika uaskofu wake wa miaka 15 ndiye aliyewaalika wamisionari wengine zaidi ya Wakonsolata. Maana yake aliwaalika wa mashirika mengine kama Wasalesiani, lakini aliwaalika mapadri wa jimbo wa majimbo mbalimbali wanaitwa Fidei Donum waje kufanya kazi Iringa. Hivi unaona Iringa hadi sasa ina utajiri mkubwa wa wamisionari. Hawapo tu wamisionari wa Konsolata, wako wamisionari wa mashirika mengine, lakini wako wamisionari wa mapadri wa majimbo mengine. Hiyo ilianzishwa na Askofu Mgurunde. Kwa hiyo Askofu Mtega alikuta hiyo hali ya mchanganyiko wa wamisionari. Kwa hiyo tunapata hapo ile roho ya sinodi hii ambayo Baba Mtakatifu ameitisha, ambayo Baba Mtakatifu Francisco anasema sinodi ya kisinodi. Sinodi maana yake mwendo wa pamoja. Kwa hivyo kanisa zima liende pamoja, kuwe na mchanganyiko. Ukatoliki maana yake watu wote wa mataifa yote, wa mashirika mbalimbali. Na hiyo ndio sura unayoipata Iringa tangu Mgurunde alivyoingia. Mtega akaendeleza, na Ngalalekumtwa ndio kabisa amealika mashirika mengi zaidi ya kitawa. Iringa imejaa mashirika ya kitawa. Ni kanisa la kisinodi linalojionyesha katika Iringa. Jubilei yetu ya miaka 125 kwa kweli inalieleza kanisa la kisinodi, kwa sababu sisi wenyewe kama jimbo tumeshafanya sinodi mbili za kijimbo. Sasa Ngalalekumtwa katika uongozi wake sasa, baada ya Askofu Mtega kuhamia Songea kama askofu mkuu, yeye kama mwana Iringa, falsafa yake hajawahi kuisema, lakini mimi naamini kwamba ndio falsafa yake kwamba mchungaji ni lazima awe jirani kabisa na kondoo wake. Na ndio hiyo sura aliyotufundisha, aliyoionyesha. Yeye mwenyewe amekuwa jirani sana. Ameanzisha parokia nyingi kwamba huduma ya kichungaji ifike kila mahali. Amewezeshwa kufanya hivyo kwa sababu pia idadi ya mapadri imezidi kuongezeka, mashirika ya kitawa yamezidi kuwa na watawa wengi. Kwa hivyo katika miaka yake 30 kama askofu wa Iringa ameanzisha parokia 16. Na kati ya hizo kuna parokia teule moja itaanzishwa sio muda mrefu, nadhani wakati wote ndani ya jubilei. Lakini pia kuna parokia tarajiwa kadhaa katika maeneo mbalimbali, nadhani zaidi ya 6 kama sio 8. Sasa hii ni alama kwamba baba askofu wetu Ngalalekumtwa anataka huduma ya uinjilishaji iwafikie watu, watu wawe jirani na kondoo wao, na kondoo na wachungaji wawe jirani na kondoo wao. Na Baba Mtakatifu Papa Francisco katika sinodi ya maaskofu ya mwaka 2021 2024, zile dodoso alizotupatia tukazijibu kuanzia kwenye jumuiya ndogo ndogo, ukizifuatilia zinaonyesha ule mshikamano wa Kikristo, zinaonyesha ujirani kati ya waamini wote, wakleri na walei. Na yeye mwenyewe Papa amekuwa akisema mchungaji lazima awe na harufu ya kondoo, maana yake awe jirani na kondoo. Na hilo ndilo Ngalalekumtwa, hata kama kabla Papa Francisco hajawa papa, tayari miaka 30 iliyopita alipofika tu Iringa alionyesha hiyo nia yake kwamba wachungaji wawe jirani na kondoo. Sasa Ngalalekumtwa katika miaka yake 30 ya uaskofu jimbo la Iringa, miaka 50 ya upadre wake, tunaona jinsi ambavyo amekuwa jirani na amesogeza huduma ya uinjilishaji jirani kabisa kwa watu. Sasa hivi jimbo letu lina parokia 45 sasa, yaani pamoja na parokia vyuo vikuu. Katika uongozi wake alihakikisha kwamba yuko jirani kabisa na mashirika ya kitawa. Sasa hapo ndio tunarudi tena kwenye ule uinjilishaji wa kina, ambapo wamisionari wa Konsolata tangu wakati wa Monsignore Carriero waliamini kabisa kwamba uinjilishaji wa kina utawezekana sio tu kwa kubaki wao kama wamisionari wa Konsolata, bali pia kuwe na wazawa ambao watakuwa mapadre na watawa. Kwa hiyo askofu mkuu wa jimbo wakati huo Carriero alianzisha shirika la masista wa Teresina wa misionari. Ni shirika ambalo mpaka sasa lina watawa zaidi ya 500 masista. Ni shirika lenye zaidi ya miaka 75. Ni shirika ambalo linafanya utume katika majimbo mengi hapa Tanzania. Zaidi ya nusu ya majimbo ya Tanzania wako wa masista hawa. Lakini pia ni masista ambao wapo nje ya nchi yetu. Wako huko Italia, wanafanya kazi Haiti, wanafanya kazi Liberia, wako sehemu nyingi. Lakini pia ni masista ambao wanatoa huduma sio tu za kiroho, hata za kijamii. Masista wengi ni makatekista, wasista wengi ni Wauguzi, ni madaktari, ni walimu, wanafundisha kuanzia shule ya chekechea mpaka vyuo vikuu, wapo masista. Hivyo ni shirika kubwa, kati ya mashirika makubwa hapa Tanzania ya kitawa ni shirika hili ambalo lilianzishwa Iringa. Kwa hiyo Askofu Ngalalekumtwa amewapa fursa kubwa hawa masista kuwa wainjilishaji popote na kuwaruhusu hata waende nje ya jimbo, hata nje ya Tanzania na popote wanapoweza kwenda. Lakini Askofu Ngalalekumtwa amekuwa jirani na shirika la mabradha ambalo pia lilianzishiwa na wamisionari wa Konsolata. Askofu Atilio Beltramino, askofu wa kwanza wa Iringa, alianzisha shirika hili la watumishi wa moyo safi wa Bikira Maria. Hawa ni mabradha ambao nao sasa hivi wako zaidi ya 100 na wanafanya utume sio tu Iringa bali hata nje ya Iringa katika baadhi ya majimbo, na wanafanya kazi pia utume wao hata pale Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Kurasini. Ni mabradha ambao pia wapo katika nyanja sio tu za kiroho kwamba ni makatekista wanafundisha katekisimu, bali pia wapo katika huduma za kiafya na za kielimu. Wanazo zahanati, wanafanya kazi kwenye vituo vya afya na katika hospitali. Wanafundisha kuanzia shule ya chekechea, shule ya msingi, sekondari na wengine vyuo vikuu. Kwa hivyo ni shirika kubwa na linatoa huduma zote za kimwili na za kijamii. Ngalalekumtwa amekuwa jirani sana na mapadre wa misionari, amewaalika mashirika mengine mengi na mapadre wa majimbo mengine wanafanya kazi jimboni kwetu Iringa. Lakini kwa mapadre wa jimbo la Iringa, tangu kupata padri wa kwanza mwaka 1945 mpaka leo wameshapadrishwa tayari mapadri 151, na kati ya hao walio hai ni 96, yani tukijumlisha na maaskofu wawili, yeye mwenyewe Ngalalekumtwa na Askofu Damian Dallu wa Songea. Jumla ni mapadri 96. Sasa katika hao mapadri 94 walio hai jimbo la Iringa, mapadre 81 amewapadrisha yeye mwenyewe Ngalalekumtwa. Katika miaka 30 ya uaskofu wake kapadrisha mapadre 80 wanafika. Hiyo ni kwa sababu amekuwa jirani na seminari zetu kama mlezi mkuu, amethamini miito, amehamasisha miito, na kwa kweli miito imeongezeka. Sasa hivi tuna mafrateli zaidi ya 100 wanaosoma katika seminari zetu kuu, na mwaka wa malezi tunao waseminari zaidi ya 15. Hivyo Ngalalekumtwa katika swala la miito tungeweza kusema nyakati na mazingira zimemwezesha athamini na amepata mapadre hao wengi, lakini ana mafrateli wengi, na hivyo anafungua parokia nyingi na kuwatuma hata mapadre wengine kufanya kazi nje ya nchi yetu. Tunao mapadre wanafanya kazi huko Italia, lakini tunao mapadre wanaofanya kazi kwenye seminari zetu kuu. Na hivyo tunaona jinsi ambavyo umisionari, ile kanisa la kisinodi linavyojionyesha katika jimbo letu la Iringa. Askofu Ngalalekumtwa amehamasisha mambo ya elimu. Pale uaskofuni katika eneo la jimbo alianzisha kituo cha mafunzo cha tuseme cha elimu kwa ajili ya vijana waweze kuwa na fursa ya kusoma. Panaitwa Student Center. Vijana wakitoka shuleni au wakati wa likizo, pale kuna maktaba kubwa kabisa ya kielektroniki, lakini pia ya vitabu wanasoma wakati wa likizo. Amewajengea mazingira mazuri ya kusoma. Amehamasisha parokia nyingi sasa zimefungua shule za msingi na shule za sekondari, na shule za chekechea ndio zipo karibu kila parokia. Vituo vya afya vimeongezeka na zahanati zipo katika kila parokia. Lakini ameboresha sana hospitali ya Tosamaganga iliyoanzishwa na Askofu Mgurunde. Sasa hivi imepandishwa hadhi, imefikia kuwa hospitali teule na anaendelea kuiboresha. Ina wahudumu wa nyanja nyingi na inazidi kupanda hadhi, kuonyesha kwamba kanisa halimhudumii mwanadamu kiroho tu, bali linamhudumia mwanadamu katika uhalisia wake wa kiroho na kimwili. Sasa jimbo la Iringa lina mashirika hayo makubwa matatu. Shirika la kwanza kubwa ndio hilo la masista wa Teresina, shirika la pili ni hao mabradha wetu wa Shimu, lakini shirika la tatu ni mapadri wa jimbo. Kwa hiyo tunasema shirika, tungeweza kusema shirika, mapadri wa jimbo ambao pia ni wengi. Ni namba nzuri kulinganisha na majimbo mengine na mahali pengine, mazingira na nyakati zinaturuhusu. Hivyo utume jimboni Iringa tungeweza kusema hivi, ingeweza kusema hivi katika miaka 125 ya Ukristo Iringa, jimbo la Iringa, ningeweza Ningeweza kulieleza katika mambo matatu. Nikasema kwamba ili kanisa la Iringa kama kanisa mahalia ni kanisa ambalo linaweza kujitegemea. Kujitegemea katika maana waamini walei ambao ni zaidi ya 500,000 wana uwezo wa kulitegemeza jimbo kiuchumi. Hata tusipopata msaada wowote kutoka nje wa ufadhili, wa uhisani, bado uinjilishaji utaendelea, kwa sababu waamini walei katika wilaya ambapo ndani ya jimbo la Iringa lipo, maana tuna wilaya ndani ya wilaya Mbarali tumo, wilaya Mufindi, wilaya ya Kilolo, wilaya ya Iringa, wilaya ya Iringa vijijini, wilaya kama 5 hivi jimbo la Iringa. Kote huko kuna waamini wengi, tunazo parokia 44 na ni waamini wanaojifahamu kwa kweli. Zile sinodi mbili za Iringa, sinodi ya kwanza wakati wa Mgurunde na sinodi ya pili wakati wa Ngalikumtwa, zimetoa uelewa mkubwa sana wa kanisa kwa waamini, wanajitambua na wanaweza kujitegemeza kuhakikisha uinjilishaji unaendelea. Ni jimbo linajitegemea katika maana hiyo, lakini pia ni jimbo ambalo linaweza kujitegemea pia hata kiwahudumu. Wahudumu tunao, masista tunao wengi, mapadri wa kutosha, mabradha, makatekista, tunacho hadi chuo cha ukatekista. Kwa hivyo tunaweza kujiinjilisha. Ni kanisa, hiyo sifa ya pili, kwamba ni kanisa linaweza kujiinjilisha la Iringa. Tufikiri ikaja sheria ikasema kwamba serikali inazuia wasije watu wote wasio wa Tanzania kuinjilisha, bado kanisa la Iringa linaweza kujiinjilisha kwa wahudumu wake waliopo. Hatutakii iwe hivyo, lakini ikitokea basi Iringa haiwezi kuteteleka kwa sababu eti wageni wamekatazwa kuja kuinjilisha. Bado tunao mapadri wa kutosha, watawa na makatekista. Lakini ni kanisa linalojitawala katika maana kwamba tunaye askofu wetu. Kanisa ni Katoliki, askofu anaweza kutoka popote pale. Tunao mapadri wetu, tunao waamini wanaojitambua. Kwa hivyo ni kanisa ambalo linaweza kabisa kujitawala bila shida, kwa sababu wahudumu wapo wa kutosha na waamini wanaojitambua. Mimi ningeweza kulieleza jimbo la Iringa kama kanisa mahalia katika sifa hizo tatu, kwamba ni kanisa linaloweza kujitegemea, linaloweza kujitawala na kujiinjilisha. Sasa askofu wetu anafanya pia adhimisho hili la yubilei ya miaka 50 ya upadre wake. Yeye ni miaka michache sana amefanya kazi nje ya jimbo. Kwanza kama padre amekuwa mwalimu na mlezi seminari kuu ya Peramiho, na amewahi kuwa gombera wa seminari kuu ya Peramiho kwa miaka kadhaa. Lakini miaka kama 4 amekuwa askofu mwandamizi wa jimbo la Sumbawanga. Lakini miaka 30 amekuja tena Iringa kama askofu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya upadre wake hiyo miaka 50 amebaki Iringa, amefanya kazi Iringa, isipokuwa hiyo miaka michache ya kule Peramiho na michache hiyo ya kule Sumbawanga. Kwa hivyo tungeweza kusema kama ni uzee basi sisi wana Iringa ndio tuliomzeesha. Kama ni kuchoka sisi wana Iringa ndio tuliomchosha mzee wetu. Lakini miaka 50 ya upadre wake tungeita ni utumishi uliotukuka. Ni mzee wetu ambaye amefanya kazi kubwa sana. Leo hii katika waamini zaidi ya 500,000 wa jimbo la Iringa, nusu ya waamini wamezaliwa kipindi chake. Kwa sababu takwimu daima zinaonyesha kwamba vijana ndio wanakuwa asilimia kubwa katika wakazi wa mahali popote na watoto. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa sasa wote wamezaliwa wakati wake. Vijana, maana ujana ni kati ya miaka 18 hadi 35. Sasa kama yeye ni askofu wa miaka 30, ina maana watu wote wenye miaka 30 walizaliwa wakati anakuwa askofu. Ndio vijana hao. Haya, kama kipaimara, watoto wetu wengi wanapata kipaimara wakiwa wana miaka kati ya 10, 12 hapo. Wengi wamepata kipaimara wakati wake. Kama mapadre, watawa wamefunga nadhiri wakati wake, zaidi ya nusu ya mapadre, tuseme robo tatu ya mapadre, watawa hivyo hivyo. Kwa hivyo ni askofu ambaye tunapomwadhimisha miaka 50 ya upadre wake na 30 ya uaskofu wake, kwa kweli ni utumishi uliotukuka. Tumsifu Yesu Kristo.